Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
E bwana, kile kitendawili cha nane anakwenda kuwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga na anayekwenda kurithi mikoba ya Miloud Hamdi aliyetimkia ndani ya klabu ya Ismailia kutoka kule Misri. Bwana, kimeteguliwa na klabu ya Yanga mara baada ya kumtangaza kocha Romain Folz raia wa Ufaransa kuwa kocha mkuu wa timu hiyo. Bwana, taarifa inazungumza kwamba klabu ya Yanga imemtambulisha mkufunzi Romain Folz, umri miaka 35, mzaliwa wa Bordeaux, Ufaransa, kama kocha mkuu mpya klabuni hapo, akichukua mikoba ya Miloud Hamdi aliyetimkia Ismailia ya Misri. Bwana Romain Folz amewahi kuvinoa vilabu vya Horoya ya Guinea, Amazulu ya South Africa na Township Rollers ya Botswana. Amewahi pia kuwa kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns, Pyramids ya Misri na timu ya taifa ya Uganda. Kwa hiyo kocha Romain Folz ndiye ambaye anakwenda kuchukua mikoba iliyoachwa na Miloud Hamdi. Romain Folz ndani ya muda mfupi ameshapita timu nyingi kwenye nafasi ya kocha mkuu, kocha msaidizi, mtaalamu wa viwango na mkurugenzi wa ufundi. Uzoefu huu huenda ukaongeza kitu kikubwa ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo Romain Folz bwana amekuwa ndiye kocha mkuu wa klabu ya Yanga na Folz kwa miaka 8 ya ufundishaji amekuwa kocha msaidizi kwenye timu 4 na amekuwa kocha mkuu kwenye timu 4. Kwenye timu zote hizo hajawahi kumaliza misimu hata miwili, anaondoka. Ni moja kati ya rekodi ambayo unaiona ni kama vile haimbebi, lakini ngoja tuone. Lakini iko hivyo kwamba kama ilivyokuwa kwa wana Israeli kuongozwa na Musa kwenda nchi ya ahadi, basi pia klabu ya Yanga imemtambulisha rasmi msawao, yani kocha mpya Romain Folz ambaye ni raia wa Ufaransa. Folz mwenye umri wa miaka 35 kama ambavyo nimekujuza, ana uzoefu mkubwa kwenye bara la Afrika na nje ya bara, akiwa na rekodi ya kuvutia katika nafasi mbalimbali za ukocha. Historia ya kazi ya Romain Folz: 2018 alianza kazi ya ukocha kama kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Uganda, lakini 2019 alikuwa kocha msaidizi wa klabu ya Pyramids ya Misri. Lakini 2021 akateuliwa kuwa kocha mkuu wa Township Rollers ya Botswana. 2022 akachukua nafasi ya kocha mkuu wa Amazulu FC ya Afrika Kusini. 2023 akawa kocha mkuu wa Horoya ya Guinea. 2024 akawa kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, na 2025 aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa michezo wa klabu ya Olympique Akbou ya Algeria. Mbali na uzoefu huo, Romain Folz anamiliki leseni ya juu ya ukocha, yani UEFA Pro License pamoja na CONMEBOL Pro License kutoka Amerika ya Kusini. Huyo ndiye Romain Folz, kocha wa klabu ya Yanga, kocha mpya ambaye anakwenda kuiongoza klabu ya Yanga kwenye msimu wa 25-26. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo nimeona ni kujuze mara baada ya kuendelea kushusha vyuma vipya kwa maana ya wachezaji wapya ambao wamewasajili msimu huu. Bwana Yanga sasa wameamua kumtambulisha kocha, kwa sababu kuna wengi walikuwa wanajiuliza kwamba inakuwaje wachezaji wanatambulishwa alafu kocha tumuoni, pengine ni matakwa ya nani? Lakini kama ambavyo afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani kama lilipoti kwamba tayari kocha ameshakwisha kutoa na yuko tayari, basi pengine usajili ambao uko ndani ya klabu ya Yanga ni matakwa ya kocha Romain Folz. Kwa hiyo tusubiri na kuona msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia michuano ya kimataifa, nini ambacho Romain Folz anakipeleka ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo ipo kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga, wamemtambulisha Romain Folz kuwa kocha wao, na walichokiandika Yanga wamemkaribisha kupitia kwenye page yao wakiandika "The boss has arrived", ndicho ambacho wamekiandika. Sasa kwenye comment za Yanga mara baada ya kumtambulisha kocha huyo, bwana Michael Johnson, mmoja kati ya mashabiki wa klabu ya Yanga, yeye amecomment kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga akiandika "Kijana karibu timu ya vijana." Amesema karibu Jangwani kocha Makombe. Mwingine akasema kocha la Makombe, kama unaamini gonga like hapa.
Mwingine anasema kama unapenda kujifunza sawa. Mwingine anasema asalale, nasikia huyu kocha anafundisha hadi kurukia mpira angani. Jamani, huyu niliwahi kuwa naye mtaa mmoja huko Ulaya. Nyie ni hatari, wapinzani mtakimbizana walai. Ndicho ambacho amekiandika. Wanasema kocha msaidizi wa Mamelodi, anasema basi Simba naona tunamfunga mara 17. Mimi nasema kocha hajaoa, anauliza huyu. Mwingine anasema wataomba mma. Mwingine anasema tukutane uwanjani Mwananchi. Anasema huyu kocha sawa. Mwingine anasema mama anashangaa. Anasema amekuja na begi dogo sawa. Mwingine anasema kocha la makombe. Mwingine anasema karibu mkuu. Anasema welcome mitaa ya Twiga na Jangwani. Mwingine anasema nimesoma naye shule ya msingi, alikuwa class 7, mimi nilikuwa class 5. Class alikuwa sawa. Ninasema Yanga jamani, mbona sawa. Mwingine anasema haya, twende na tofali tupate mchezaji mwingine. Huyu anahimiza ile kampeni ya klabu ya Yanga ya kununua tofali la ubingwa. Mwingine anasema kama unajijua wewe ni mwananchi, hebu hakikisha umelike. Mwingine anasema mmeenda kuchukua kocha msaidizi, inaonyesha ni jinsi gani sawa. Wewe huyu anasema tukubaliane kabisa, hawa wachezaji hajasajili yeye sawa. Anazungumza hivyo. Anasema karibu sana boss. Anasema basi wamekwisha. Bwana, hizo ni baadhi ya comment kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga mara baada ya Yanga kumtambulisha Romain Folz, raia wa Ufaransa, kuwa kocha wao mpya, akichukua mikoba ya Miloud Hamdi ambaye alitimkia ndani ya klabu ya Ismailia ya huko nchini Misri. Kwa hiyo pia tunasubiri na kuona msimu utakuwaje kwa Romain Folz, pengine atafuata nyayo za Miloud Hamdi, lakini pia atafuata nyayo pengine za Miguel Gamondi au atafuata nyayo za Nasir Nabi ambao wamefanya makubwa ndani ya klabu ya Yanga. Ni moja kati ya vitu ambavyo tunavisubiria kuviona, lakini unaweza ukatazama ni kwa namna gani ambavyo Romain Folz bado ni kijana miaka 35 anapewa mikoba ya kuifundisha klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo nimeona nikujuze kupitia Yuhoma Online TV kwamba klabu ya Yanga imemtangaza Romain Folz kuwa kocha wa timu hiyo ama kocha mkuu wa timu hiyo kwa mwaka 25 26, na tunasubiria pengine kuona pia sajili ambazo zimeendelea kushushwa ndani ya klabu ya Yanga, tetesi ambazo bado zinaendelea kuzungumzwa ndani ya klabu ya Yanga kwamba kuna nyota wanashuka, plus kocha ambaye tayari ametambulishwa. Kwa hiyo kwa sasa huenda sasa tukawa sasa tunajua kwamba Yanga wanasajili wachezaji lakini kocha ni nani? Maana maswala yalikuwa ni mengi sana kwamba wachezaji wanashuka, je, kocha ni nani? Kulikuwa kuna tetesi nyingi sana ambazo zilikuwa zinahusisha Yanga na makocha mbalimbali. Alikuwepo aliyekuwa kocha wa ASEC Mimosas alikuwa anahusishwa kutoka ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia na makocha wengi ambao walikuwa wanahusishwa, lakini mwisho wa
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.